Akizungumza na waandishi wa habari katika maadhimisho ya siku ya kisukari duniani, amesema kiwango hicho kinaipa changamoto serikali katika kukabiliana na ugonjwa huo ambapo ni miongoni mwa magonjwa matano yasiyoambukiza. Hata hivyo, amesema wananchi wanaweza kuepukana na ugonjwa huo iwapo watabadili tabia na kuepukana na vihatarishi vinavyosababisha ugonjwa wa kisukari pamoja na kujenga utamaduni wa kupima afya zao kila baada ya muda.
Sisi kama viongozi, sisi kama Wizara ya Afya na nyinyi kama wadau wetu wakuu kwenye jukumu la kusimamia afya za wananchi, lakini pia kubwa zaidi ni kuwapa elimu, kwa sababu mwisho wa siku wale watatulaumu sisi kama elimu haikufika kwao. Yaani sisi pamoja na nyinyi tutalaumiwa kwa sababu wanasema mlikuwa hamjatuelimisha elimu ya kinga.
Mkurugenzi Kinga na Elimu ya Afya Dr. Fadhil Mohamed amesema ugonjwa huo unaonekana kuongezeka kutokana na kuwepo kwa vifaa vya kuchunguzia ambapo hapo awali havikuwepo.
Katika kuadhimisha siku ya kisukari duniani, nafikiri wengi wetu ni mashahidi, tumeona, tumeshiriki maeneo mbalimbali katika maeneo ya michezo. Kulikuwa na michezo ya mpira wa miguu, kuna mashindano mbalimbali, kuna upimaji wa afya umefanyika. Vile vile hata jana tulimalizia kwa mdahalo pale studio Zanzibar.
Ujumbe wa mwaka huu, chukua tahadhari ili kujikinga na kisukari, ambapo takwimu za dunia zinaonyesha kuwa zaidi ya watu milioni 347 wanaishi na ugonjwa wa kisukari duniani. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.